Karibu tena mtazamaji, na sasa tujiunge na Beatrice Eric kwa habari za uchumi na biashara. Karibu Beatrice.
Asante Esther Amandus Zelamula. Zifuatazo sasa ni habari za biashara na uchumi kwa siku ya leo. Tunaanzia hapa hapa jijini Dar es Salaam. Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Patrobas Katambi amekiagiza Kituo cha Biashara na Usafirishaji Afrika Mashariki EACLC kufanya kazi na wafanyabiashara wageni wanaoleta teknolojia na ujuzi ambao haupo hapa nchini ili kuhakikisha vijana wa Kitanzania wanajifunza na kukuza biashara zao. Ifuatayo ni taarifa zaidi kutoka kwa Dorcas Raimos.
Naibu Waziri Katambi amesema hatua hiyo itakwenda sambamba na jitihada za serikali za uboreshaji wa mazingira ya biashara, ambapo mpaka sasa imefanya marekebisho ya sera, sheria na kanuni 66 pamoja na kupunguza au kufuta tozo, ada na faini zaidi ya 380 zilizokuwa kero kwa wafanyabiashara ili kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Naye mkurugenzi mkuu wa Kituo cha Biashara na Usafirishaji Afrika Mashariki Kate Wang, ambaye jukumu kuu la kituo chake ni kuelimisha, kutangaza na kukuza biashara ndani na nje ya nchi, amesema maonyesho yamelenga kuimarisha miundombinu ya biashara, maeneo ya maonyesho na huduma za usafirishaji, sambamba na kuwaunganisha wafanyabiashara na wateja wao moja kwa moja ili kuongeza uelewa wa bidhaa na fursa za uwekezaji.
Biashara zetu sasa tunaenda kuzihuisha na kuhakikisha zinaendana na mifumo ya kiteknolojia na mifumo ya elektroniki ya utoaji wa huduma, lakini pia utoaji wa taarifa na msawazo au msambazo wa masuala yote ya biashara.
Tumedhamiria kutoa mazingira rafiki, salama na ya kisasa kwa wafanyabiashara wadogo, wa kati na wakubwa. Kukuza ajira kwa vijana wetu.
Maonyesho hayo yaliwakutanisha washiriki zaidi ya 200 huku watembeleaji takriban 1000, hatua inayoimarisha diplomasia ya uchumi na kuiweka Tanzania kuwa kitovu cha biashara katika Afrika Mashariki, Kusini na Kati. Dorcas Ramos, Channel 10.
Benki ya CRDB imesema ina mkakati wa kuhakikisha kwamba kampuni zake zote tanzu pamoja na majukumu yake mengine zinaunga mkono jitihada za serikali za kufikisha huduma jumuishi za kifedha kwa kila Mtanzania popote alipo. Taarifa zaidi inafafanua.
Mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmajid Musa Nsekela amebainisha hayo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na wafanyakazi wa mmoja ya kampuni tanzu ya benki hiyo, kampuni ya bima ya CRDB, ikiwa ni siku ya kwanza ya ziara yake ya kutembelea kampuni zote tano za benki hiyo zilizopo ndani na nje ya nchi.
Tunaposema ujumuishi wa kifedha, kwa jinsi tulivyojipanga, bima tunayo general foundation tunayo kwa ajili ya kuwafikia wengi, kuwapa elimu, wanapa elimu ya fedha, elimu ya bima na jinsi ya kupata mitaji na jinsi ya kuwa wateja wazuri.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya bima ya CRDB Wilson Mzava amesema pamoja na kampuni hiyo kuwa changa, imeweza kutengeneza faida kwa mwaka jana na mwaka huu, ambapo hesabu zao zinaonyesha watatengeneza faida kubwa zaidi.
Kwamba sisi kampuni ya bima ya CRDB tunatoa bima hata katika miradi mikubwa, tunatoa bima katika kilimo, tunatoa bima katika maeneo ya kimkakati kama katika miradi ambayo inahitaji bima kama za bonds.
Aziza Bakari, Channel 10.
Na serikali imesema mpango wake wa kutoa ardhi bure kwa wawekezaji wa ndani umeongeza fursa kwa wafanyabiashara kuchangamkia maeneo ya kimkakati ambayo tayari yapo karibu na miji na imeunganishwa na miundombinu ya umeme, maji pamoja na barabara. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa mazungumzo ya kibiashara ya asubuhi, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi Tanzania TISEZA, Gerald Terry, amesema maeneo maalum ya kiuchumi yatarahisisha kupata huduma katika eneo moja.
Mwekezaji yeyote Mtanzania anayetaka kuwekeza katika kiwanda aje TISEZA, tutampa ardhi ya kujenga kiwanda chake bure. Tunayo maeneo mbalimbali nchini kote, kuanzia Songea mpaka Bunda, kuanzia Tanga mpaka Mtwara.
Naye rais wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania TCCIA Vincent Minja amesema lengo la mazungumzo hayo ni kuwaleta wafanyabiashara pamoja ili kuzungumza kuhusu fursa za uwekezaji ndani ya nchi.
Tufanye namna ya kufanya incubation kwa vijana, kuelimisha vijana, kukaa nao na ikiwezekana kufanya ile tunasema unawatouch kwa wafanyabiashara.
Sisi tuliingia makubaliano na Chemba ya Biashara Tanzania, lakini tunashirikiana na TISEZA kuhakikisha kwamba tunaandaa majukwaa kama haya ambayo kazi yake kubwa ni kuchachusha fursa zilizopo katika lugha nyepesi.
Kutoka Dar es Salaam, Nelson Munema, Channel 10.
Naam, hapo ndipo tumehitimisha habari za biashara na uchumi. Ni kurejesha kwake Esther Amandus Zelamula ili uweze kuendelea na taarifa yetu ya habari. Kwako Esther.
Shukrani sana Beatrice Eric kwa habari za uchumi na biashara, na ndio mwisho wa habari hizo. Punde atakuja hapa Juma Muhammad kuwajuza yapi yamejiri katika dawati la michezo na burudani. Usiondoke.